Mwanamuziki RAYVANNY Vanny Boy ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana, anaenda global way, inamaanisha international, kimataifa zaidi. Kufanya vizuri kwa Rayvanny kumeanzia siku kadhaa huko nyuma, nikimaanisha miaka kadhaa huko nyuma tangia Rayvanny alipoweza kuachia ngoma zake za kiinternational na wanamuziki mbalimbali kama vile Nora Fatehi kutokea United Arab Emirates, yuko pamoja na wasanii wengine ambao imekuwa mara nyingi hatuwafahamu, na hii ndio kawaida ya Vanny Boy Rayvanny. Sasa Rayvanny pia aliweza kuachia hit song yake ya Tetema ambayo Maluma aliweza kuipenda na kuifanyia remix na ngoma ikaenda kwa jina la Mama Tetema ambayo ilileta manufaa makubwa sana kwa upande wake Rayvanny, lakini pia bila kusahau uongozi wake wa zamani wa WCB Wasafi, ambapo meneja Mkubwa Fella aliweza kufunguka na kudai kwamba Rayvanny alipofanya remix na Maluma katika ile ngoma Tetema ni wiki moja tu ilifanya WCB iliingiza mrabaha wapatao zaidi ya shilingi milioni 100 za Kitanzania. Sasa hii imekuwa ni kama kubwa na mafanikio makubwa kwa msanii kama Rayvanny ambaye ametokea kwenye lebo ya kwao wenyewe WCB Wasafi, na anapozidi kufanya vizuri basi inakuwa ni kama sifa na pongezi zinaenda kwa Wasafi. Sasa kitu ambacho kimeweza kuweza ku speed up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni baada ya Rayvanny kwenda kwenye studio za DJ Khaled, na hii imewashangaza mashabiki wengi na kufikiri kwamba muda wowote ule tutarajie kuanza sasa hivi kazi ya wimbo ama collab yoyote kati ya Rayvanny pamoja na DJ Khaled. Imekuwa sio kawaida kwa ma DJs kuweza kufanya makolabo, hasa ma DJs yao wakubwa wa kutokea nchini Marekani ama international, lakini ukipata bahati hiyo basi ujue umefanya kazi kubwa sana mpaka kufikia hapo. Lakini pia isisahaulike kwamba Rayvanny ana kolabo nyingi na wasanii wa Kihindi kabla ya kuingia Marekani kwa siku ya leo na jana, basi wiki iliyopita Rayvanny alispend muda wake kuwa huko India akijaribu kuposti video clip akiwa na mastaa mbalimbali wa India na wanamuziki ambao ni wakubwa kwa upande wao. Sasa Rayvanny anaonyesha ni kwa jinsi gani anajitahidi na kupambana zaidi kufika mbali ili kuweza kuwa msanii wa pili baada ya Diamondplatnumz Simba. Lakini pia ikumbukwe Rayvanny tayari ameshafikisha jumla ya watazamaji ama streams, idadi ya watazamaji milioni 300 kwa mtandao wa Boomplay, ambaye sasa hivi anashikilia naye pewa kama rekodi ya mwanamuziki kutokea East Africa kama wanamuziki watatu kuweza kufikisha rekodi hiyo. Bwana Rayvanny anastahili pongezi kubwa sana kwa kuwa anafanya vizuri mno na zaidi hata ya vile ambavyo huenda watu wanamfikiria. Ingawa ni muda mrefu sana Rayvanny hajaweza kuachia project ya ngoma yoyote, lakini anaonekana anachokifanya mwenyewe anaelewa nini ambacho anakilenga. Sasa tusubiri Rayvanny huenda atakuja na project ipi kubwa, lakini pia tusahau kwa muda huo huo msanii wake anakuja na album. Niseme tu till the next time, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kupata updates kali kama hizi hapa hapa.